Naitwa kwa jina Mazoea Juma Salehe Mandevu, ni mkazi wa wilaya ya Sikonge. Nilipata ajali ya kuvunjika mguu, kugongwa na gari nikiwa ndani ya utafutaji ndani ya uvuvi Koga. Basi nilipopata ajali, yule aliyenigonga akanileta mpaka hospitali ya wilaya, nikatibiwa pale. Baada ya kutibiwa, ikaonekana rufaa niende hospitali ya mkoa. Nilipofika hospitali ya mkoa, basi wakanihudumia pale, hatimaye na wao ikashindikana, ndio kunileta hapa Nkinga. Mguu uliovunjika ni mguu wa kulia. Hivyo nilipofikishwa hapa Nkinga walinipokea vizuri, huduma ikaendelea vizuri, kwa sababu baada ya kutibiwa pale hospitali ya mkoa mguu ulikuwa kwanza umevunjika vunjika sana, wakatoa huduma zao vizuri, lakini baada ya hapo nikaandikiwa rufaa kuja Nkinga. Nkinga nilipofika wakanipokea vizuri, huduma ikaendelea vizuri mpaka ikafikia sasa kupelekwa fieta. Kufika kule fieta ndo wakagundua kwamba mifupa imeharibika, ulivunjika vunjika vipande vipande, vipande vipande, yani ikawa hata uungaji ukawa mgumu. Baada ya hapo mke wangu ambaye aliyekuwa ananiuguza na yeye akaugua. Haya, mtoto wangu wa miaka 2 na miezi 3 naye akaugua. Baada ya kuugua sasa ikabidi sasa apelekwe pale emergency, anaitwa Alhaji Mazoea Juma, huyo mtoto wangu anaitwa Alhaji Mazoea Juma, akawa ameugua maututi, wakampeleka emergency, huduma ikaendelea hapa Nkinga.
Nani sasa huyo? Huyo mtoto sasa. Mhm.
Baada ya hapo kwenye saa 8 wakamchukua kumpeleka hodi ya watoto maututi pale, huduma ikaendelea. Madaktari wakaniambia kwamba usiwe na wasiwasi, mtoto anaendelea vizuri. Ilikuwa hawezi mtoto hata kupumua, yaani hata ukimshika hivi kaisha poa kabisa. Mimi nikahisi kwamba ameisha kufa, wananificha tu. Lakini madaktari wakaniambia kwamba huyu mtoto bwana, usiwe na wasiwasi. Wakawa wamemwekea mashine zile za kupumulia.
Sawa.
Yaani pale nilikuwa nasikia tu kama mashine za kupumulia, lakini nikimwangalia mtoto naona kama amekufa. Baada ya hapo kwenye saa 10 usiku mtoto akarudisha fahamu, akatupa mkono wa kulia.
Mm. Mhm. Alikaa muda gani kule ICU unakumbuka?
Alikaa siku 8.
ICU.
Baada ya siku 2 hizo za kutokupumua, aliporudisha fahamu ya kupumua, ikabidi akae sasa kuuguzwa siku 8, wakati muda huo bado anaendelea na magonjwa yake madogo madogo.
Mhm.
Ilipofikia hizo siku 8, basi ikabidi sasa inchaji wa kule kwa watoto akaniambia niende nikalipie dirishani hela.
Na wakati huo na wewe unaumwa.
Muda huo na mimi ninaumwa, mke wangu anaumwa, mtoto anaumwa zaidi.
Sawa. Mhm.
Kwenda kule dirishani nikawa nimesomewa gharama, nikasema mimi jamani, nimeshindwa kulipa hela ya kwangu, mimi mgonjwa, mimi baba yake. Haya, mtoto naye kaugua, gharama imekuwa kubwa, sina hela ya kuweza kulipa. Basi uongozi wa hapa ukakaa nani pamoja, ikabidi mkurugenzi na benchi lake wakaniambia, basi ili deni la mtoto tunakufutia. Wakawa wamelifuta hilo deni.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka kufikia hivi sasa mtoto ana hali nzuri, anacheza, anakula, na mimi mwenyewe najisikia vizuri kulingana na huduma walionifanyia.
Sawa.
Hivyo nawashukuru sana madaktari wa hapa Nkinga, manesi, unaona, na wakurugenzi kwa msaada waliotoa.
Sawa sawa.
Hivyo nawashukuru.
Mm.
Na napenda tu niwaambie na hao walioko mikoa mbalimbali Wilaya mbalimbali waje hapa Nkinga, kwani huduma ya hapa ni nzuri, wanatibu vizuri na madaktari wote wana ushirikiano, viongozi wa hapa wana ushirikiano mzuri.
Mm.